Yesu mmonya Mwene ombe walama bibumbe byose bikelele ubi abecha Yesu. Bawapa aba balegile pa ale bana abatya batya nibo abochwa mu nyumba ya Noa. Bange nibo bamanyicho bole mwana wa Yusufu na Mariamu. Bange banatenda wachule mbibunde yala ane bunde ya yula. Banabunda hao bibyo boshikala. Babekalo bapetelo banatenda ni bobo wachwa mwikulu lombe eke mwana wa Abe. Nebo Paulo ole ana nobe taba monine obula kwa miima na Yesu. Taba monine bika bya bula ulole. Bange batenjile nibo ocho kwamba akake bwa malele. Benumo ole ana na ocho mtotacho obana emwe wanje ke wibe amachige. Bange bana mona lyo bilokela bana sena.
Tata wala minalamo ase mshimweko tana manyicho biwabomba bino byose bile mo ubwa bobe. Nabo waenjile bibyo mbaka bobe baana bonengwa bamanyobe.
Amen.
Washitenda nibo mshina maake tabina kyogola Petero.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakobolelwa. Na olenu ikobolelwa no kubaba na lubonga.
Amen, amen.
Bibi byose byahela tabishibashira na lubonga. Na bino twakubaba lubonga lweikambo litene ni mmango amkotwane to Branham. Nibo tata longeni ipo tulea twachosangana.
Ndiyo, ndiyo.
Tuete mkombwe wangeni nobe abecha we.
Ndiyo, Yesu.
Kakela bechu bose tobe mwiyungu oelwa.
Amen.
Otosoe wana wa mo.
Kama umbea
Mwana. Na yena tokenja olole longe.
Eh.
Tatolwete ngengela.
Ole
Washibwela ba Petero bi. Ngebo ye. Na kecha benu boko haji.
Ndiyo.
Maana ato a o babuchwa nenu. Benu nenu. Muyo babe ashimi anangwate ya lokendo.
Amen, amen.
Owatelete betu tushibe ebe tubibonde shimi anangwate.
Otelete.
Tato otwilela banetu mpaka babwabo bosasa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tato mone mi obakano ya banetu iba mchiko otole. Otukwateleche tata, otokeche na mtema wobe, iyo tole mocholo ndalondano. Twatwano longe ili to etui baba keleshito bangene. Nde tato shitongelese, otobe enete yo yangene, otobe ebe chubosi baba songela, batu ba ondeleli te bana ba mi o. Na be chuto eme, eno etu ehende twahebwa ya binu bikyanga bya lungi. Mule Yesu etu mwana. Amen. Ombe alenambo. Okayange. Oboka echisi ela. Oh. Ikeke.
Za uwanja ineshile na abole wake inakya shishe lake jina lele na makalai. 113 nyimbo za wokovu za uwanja samani. Twende na huo wimbo. Kapula makoroni tazungulushi.
Ndiyo, Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu watupenda. Tumelala kama mizoga, lakini kwa wema wako Bwana tumepata kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo.
Marehemu, lakini sisi Bwana, kwa neema yako ya ajabu umetukirimia, tumeona mapambazuko ya asubuhi.
Amen.
Tunasema asanti Yesu Kristo. Tunasema asanti tena kwa kukutana na wadada na wandugu, maana Bwana hivi ni wiki sasa hatuonani Yesu Kristo, lakini Bwana kwa neema yako ya ajabu tumepata kuonana tena Bwana, na wale waliokuwa wagonjwa Yesu, tumeshukuru kusikia kwamba wako vizuri. Tunasema asanti mfalme wa mbingu na nchi. Hivyo Bwana, nakabidhi kapo hili la matoleo mikononi mwako, ulibariki na kulitakasa Yesu Kristo. Bariki kila yeyote aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea Yesu Kristo. Bariki mfuko uliopungukiwa, mfalme wa mbingu na nchi. Peke yako Bwana ujaze, peke yako ujaze palipotoka hii Yesu, na sisi wengine ambao hatukupata Bwana nafasi hiyo Bwana ya kunyosha mkono, utubariki nasi pia Bwana, ili siku nyingine tupate Bwana moyo wa kukutolea. Asante Yesu Kristo. Bariki pia sadaka hii, kazi itakayotumika Bwana, tunasema asante. Endelea Bwana kubariki hata ibada la siku ya leo. Tunaalika Roho yako Mtakatifu apate kutuongoza.
Amen.
Tunaalika Roho yako Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi Bwana, hata neno tutakalolila Yesu Kristo litujenge na tuliishi. Asante Yesu, maana Bwana utazidi kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, tukiomba na kuamini machache chini ya damu. Amen.
Amen. Bwana abariki sana. Tuburudike basi, wahusika watakaribisha neno kwa wimbo huu ambao tutaburudika nao wa 206, rafiki yangu tazama wapita njia ya watu. Rafiki yangu tazama ukitazama ujiandae, ujiandae.
C'est la fin,
C'est la fin, c'est la fin,
c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de
c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin de toutes choses.
18, nyimbo ya shangwe zetu.
Zetu Bwana, inabaki pekee
Alléluia.
Amen.
Bwana yetu Yesu Kristo,
Ndiyo.
tumepata kuona majaliwa ya wakati wa jioni, ambapo ulisema kutakuwepo nuru ambayo itatuwakia sisi watu wa jioni. Hiyo umeisema zamani sana katika kitabu cha Zakaria kwamba wakati huu kutakuwepo na nuru. Kutakuwepo kwanza wakati mbaya ambapo hakutakuwepo na jua, kutakuwa wakati wa mawingu, kutakuwepo wakati wa matengenezo ya kanisa, lakini kufika wakati wa jioni ile saa 11 kutatokea tena nuru. Na ulisema nuru ya asubuhi na nuru ya jioni, vyote vinakuwa vina nguvu moja. Bwana Yesu Kristo, tumeitwa kufuata nuru. Tumetoka katika madhehebu kama Lutu na familia yake waliotoka Sodoma. Wengi wameshindwa katika safari na wengi wameanguka mizoga jangwani. Tumeona watumishi wako wakianguka, tumeona vijana wako wakianguka, tukiona shida mbalimbali ilifanya watu kushinda na safari.
Amen. Oh, yes.
Tumeona wengine wamestaafu katika safari.
Mm.
Bwana, safari ni ngumu. Kadiri inavyokuwa ngumu ndio mwisho unakuwa karibu sana.
Mm.
Bwana, tutie nguvu.
Amen.
Bwana, tusaidie.
Amen.
Bwana, utujie.
Mm.
Safari inakuwa yenye nguvu kwa sababu milima inakuwa mizito.
Mm.
Bwana, utukumbuke, tujie msaada.
Amen.
Ulisema sisi tuweze kupumzika, wewe ufanye vita.
Mm.
Nasi Bwana tunataka kuwa kwenye repo ili wewe upigane.
Amen.
Hatutaweza wenyewe tusipowezeshwa na wewe. Bwana utubariki. Tumekwisha kuyaacha madhehebu. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuongozwa na wewe. Neno lako tunalolisikia kila mara liwe ngao na nguzo katika maisha yetu. Bariki, tusaidie na ututawale. Sisi ni wanadamu, tuhurumie kwa makosa na madhaifu yetu. Bwana, karibu kwetu katika ibada ya leo. Wabariki wasafiri na wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Baba, wote waweze kuona wewe katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Attention, faut vaincre le monde. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin. Oh, c'est la fin, c'est la fin, c'est
La fin de toutes choses.
Alléluia. C'est la fin, c'est la fin. Oh, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin. Tasimama tusome neno la Mungu. Haleluya. La fin, la fin, c'est la fin, c'est la fin, c'est la fin.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ndio mwisho wa mambo yote. Wakati nuru ya jioni inajitokeza, mambo yanakwenda kuisha. Amen.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 23 hadi 27. Mwanzo 19. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Zoari.
Mm.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kibiriti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Mm.
Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hiyo bonde, Akaona, natazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Amen.
Amen.
Bwana alibariki neno lake, tunaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa pili sura yake ya 3 na mstari wa 16 na 17, aliyepaona atasoma kwa haraka.
3:16 kwa 17, Timotheo wa pili. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu ongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Si yeye aanzaye, bali ni yeye anayemaliza. Haleluya.
Amen.
Tuko katika safari ambayo ni mbaya sana, maana neno la Mungu linatuambia kwamba hii wakati, haleluya,
Amen.
hii wakati ambapo tunaishi kuna dhambi nyingi. Haleluya. Na hizo dhambi mara nyingi ni ngumu sana kuzishinda. Nafikiri tumelisikia hilo neno la Mungu lisema vile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi ni nyingi tena ni kali kuzishinda. Yaani ukishikwa na kimoja ili kukutoke ni hatari sana. Haleluya.
Amen.
Wakati wa Lutu tulivyoona, Lutu alitoka Sodoma na familia yake, yeye na binti zake wawili na mke wake, wakielekea Soari. Lakini kufika njiani, mke wa Lutu aliangalia nyuma, akakumbuka benye alikuwaka anafanya, akageuka nguzo ya chumvi. Haleluya.
Amen.
Na Biblia anasema tulitoka mu madhehebu kama tu gisi mke wa Lutu alitoka, kama wale wengine walitoka wakati ule. Lakini amen, katika kutoka wengi wanakwama. Haleluya.
Amen.
Wengi wameshindwa na message, wengi message imebashinda, wamebaki kuwa washabiki, lakini yale maisha ya ujumbe imeshindikana kutokana na hali zinazotukia na dhambi kuwa nyingi. Biblia inasema pale tulivyosoma kwamba kila andiko la Mungu lina pumzi. Amen.
Amen.
Na linakuja kutufundisha, kutuelekeza, kutuelimisha, kutuonyesha, kutuonya jinsi wenzetu balikwama. Haleluya.
Amen.
Kwanza sie tulikuwa vizuri zaidi. Amen. Watu ambao wana ile neema ya kwenda kwa Mungu, kwenda mbinguni, ni sisi. Tumepewa Biblia. Hivi wakati wa Lutu tunaosoma Biblia ilikuwa hapo? Walikuwa na Biblia. Lakini sisi tuna mifano ya aina yote.
Amen.
Ya wenyewe walishinda na wenyewe walishindwa. Na Biblia iliviweka humu ili viwe mifano kwetu sisi, tuwe tunaangalia koma ya kutembea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu litufundishe. Litufundishe kila mara. Kila mara semaka. Haleluya. Si mnaona hii wiki hivi? Hii wiki, ile wiki si ndio kulikuwa kama mazishi ya wale wenyewe walikufa kule Louisville vile.
Hivi wiki kuna mwenye alikufa? Yeye yenyewe tunaacha, kuna mwingine alikufa? Hatujajua. Haleluya.
Amen.
Hivi wiki lakini hii wiki inayokuja hapo mbele. Haleluya. Wiki inayokuja hapo mbele hapo utasikia tu mwingine na yeye anaenda. Biblia inasema hapa hatuna mji unaodumu. Haleluya.
Amen.
Usifikiri kwamba wewe utadumu miaka yote hapa, unajidanganya. Hii dunia ni tutaiacha. Kuna wengine ambao waliishi hapa. Kwa hiyo lazima tu tunajifunza koma kumarshe. Haleluya. Kuna grupe moya waliweka ya nani, ilikuwa grupe ya Barundi nafikiri, waliweka mtoto mmoja mwanamke alikuwa anasoma hapo ku WKU. Nigeria. Alisoma akamaliza, sasa alikuwa ni siku anamalizia apate ile doktora yake. Haleluya.
Amen.
Akafariki.
Yo.
Alifia hapa. Kwani ngine hapa.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Alifia hapa. Masomo ilimsaidia nini? Ile diploma itafanya kazi na nani? Haleluya.
Amen.
Licha unaenda kwa masomo, licha unafanya kazi. Amen. Licha unasikia uko sawa ugonjwi, licha unasikia unagonjwa. Amen. Ujue tu ipo siku utaondoka. Na neno la Mungu likupatie mfano, mafunzo vizuri ili haleluya.
Amen.
Mimi napendaka washindi sana. Mshindi ni mwenyewe anaiweka malengo. Kwa nini ulikuja mumesaje? Amen.
Amen.
Hiyo isikutoke.
Kweli kabisa.
Amen. Wewe ulikuja mumesaje ili uende wapi? Mbinguni. Hiyo itakusaidia kwe kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia itupatie mifano ya watu ambao wameshinda na wameshindwa. Ujumbe nawezaje kushinda, karatasi yake ya 20 paragrafu 84. 84 paragrafu.
2084, neno la Mungu linasema, unajua Israeli walianza kutoka. Ningeweza kusema jambo lile lile na kuliingiza hapa ndani. Walianza kutoka watu milioni 2 wenye nguvu.
Haleluya.
Amen.
Israeli walitoka Misri wakiwa watu milioni 2 wagonjwa.
Wenye nguvu.
Wagonjwa?
No, wenye nguvu.
Wagonjwa?
Hapana.
Wenye nguvu. Amen. Basingevaa hata mashati, vilikuwa vijiti vya nguvu. Hakuna wagonjwa, walikuwa wa nguvu. Haleluya. Milioni ya watu ikiwekwa hapa, wewe unafikiri ni watu wa kiasi gani? Milioni 2 ya watu. Hata Bowling Green haina.
Watu wengi sana.
Milioni 2, watu wengi sana. Ndio waliotoka Misri. Nani aliwatoa Misri? Mungu. Hayuko Musa, Mungu. Biblia inasema Mungu ndio aliwatoa Misri. Na Mungu alikuwa represente na Musa. Kwa hiyo Musa ndio alikuwa mwakilishi wa Mungu. Kuona Musa ulikuwa unaona Mungu. Wakatoka milioni 2 wanaenda wapi? Kanani. Na Biblia inasema Kanani sekwa. Kanani ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Twende.
Wakaishia wakiwa watu wawili.
Waliofika Kanani milioni 2 mulifika wawili. Na tena hubiri hii mujumbe unaitwa esi mtu mmoja kwa milioni.
Haleluya.
Amen.
Hao waliotoka milioni 2 walifika watu wawili. Yaani, haleluya. Twende ndugu.
Kweli waliziona kazi za Mungu.
Hawa, haleluya. Wali Musa, si kwamba Musa ni kama vile sisi. Nani aliona Branham hapa? Kuna mwenye alimuona Branham hapa? Ama wakati Branham yuko anahubiri kuna mwenye alimuona? Lakini hawa walikuwa na Musa mkambi. Haleluya, live.
Amen.
Amen. Wakaona miujiza. Soma tena pale ndugu.
Kweli waliziona kazi za Mungu.
Wakaona jinsi Mungu yuko anafanya mambo. Amen.
Amen.
Vyura vinaota mji mzima. Amen. Hizi usiseme wote wanashuhudia hivyo. Wanasema kwa kweli ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Twende.
Waliona dhihirisho la Roho.
Waliona dhihirisho
Waliona miujiza mikubwa mno ikitendwa kule Misri,
ya ajabu. Amen. Waliviona.
na kila kitu, nao wakaanza kutoka, lakini halikuwa moyoni mwao,
Ndiyo. Lakini tena nini hapo? Walitoka, lakini hiyo kutoka haikukuwa mumoyo.
hawakushinda.
Hawakushinda. Unaona, unaweza kuwa unatoka me haviko muweye. Ni kama vile mtu anaweza kuwa anaolewa lakini ni kama hajaolewa. Amen. Mtu mwenye kuolewa, mwenye kuoa angali nasema ningejua nioe fulani hivi, huyo mtu anaoa. Nyewe wenyewe mlioa. Mtu mwenyewe ana mke ndani lakini iko na juta, kwa nini iko na yule, iko na asende, kwa nini hakumchukua mbeleji? Huyo vile mtu anaoa. Amen.
Amen.
Lakini ukimuona anatoka mnyumba utaona anaoa, lakini ndani ya moyo hajaoa. Amen.
Amen.
Mtu anatembea lakini kikomo kenye iko nake kumkono ni kikomo kenye alipewaka na fiancé wake wa mbele, lakini haiko na mke mle ndani, lakini na kikomo kwa yule mwingine kule. Je, huyo mtu anaoa? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana utaonaona kushanga kushanga kwa mwanamke, utaelewa ni kushanga kwa nini. Haleluya. Hawezi elewa mpaka yeye anajua. Bwana wao hutaki kutoka kumshanga. Wao wanakona kwa kushanga. Haleluya.
Amen.
Bana wakataza na kule kupadu usivale kushanga si vile wadada. Kushanga usiende wapi? Kunyama za watu. Bwana toa. Baba anajua. Haleluya.
Amen.
Banayua kwa nini mko pale. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa unatoka, unaonekana nje unatoka, lakini huko ndani haujatoka. Amen.
Amen.
Na kwa sababu humo ndani haujatoka, ndio kushindo yako hiyo. Amen.
Amen.
Nafikiri mkiwa na mtu, amen, mkiwa pamoja, kama haiko na nyie kwenye huo mradi ya unaona vinaendaka. Awatisho ala sasa maele tochobimba. Anaanza sababu haiko na nyie. Amen. Haleluya.
Amen.
Ndio hivyo, watu wengi wanatoka, lakini mule ndani hawajatoka. Hawajatoka.
Kabisa.
Na ndo kushindwa. Kushindwa kunatokana na ndani. Haleluya.
Amen.
Haujui unafuata nini. Uko pale kwa sababu tu na wewe unaambiliwa ufuate. Walishinda hawakushinda?
Walishindwa.
Walishindwa. Kwa nini hawakushinda? Kwa sababu mule ndani hawakuwa wametoka. Twende ndugu.
Hawakushinda, walitoka tu, Na Yesu akasema,
Yesu alisema nini pale?
nao waliangamia jangwani,
Na walikufa.
nao wamekufa milele.
Walikufa kweli.
Kila mmoja wao amekufa.
Kila mmoja wao amekufa.
Hiyo inamaanisha utengano wa milele.
Manake walipotea.
Kila mmoja wao aliozea nyikani. Amen.
Haleluya. Balikufa bote na walipotea. Musa hawakuwa na Musa,
Walikuwa naye.
hawakuwa na nguzo ya moto, hawakuwa na ujumbe wao wakati waliisha. Amen. Mwenyewe anaiweka mioyo ya watu ni Mungu. Unaweza kujifanya mnafiki, lakini mwenyewe anajua moyo wako, moyo wangu, haleluya, ni Mungu, na hautaenda. Mtu anajifanya mjanja mjanja mjanja, lakini atakwama. Mungu ni wa ajabu. Yeye anaiwaka na mawazo yenye uko na waza. Haleluya.
Amen.
Na mipango yako. Ndio maana huwezi mdanganya Mungu. Haleluya.
Amen.
Walitoka, lakini kwa sababu mle ndani walikuwa hamna kitu, lakini hawakuweza, baliangamia bote, balikufa, bakapotea. Yaani safari ya kufanya siku kidogo, balikawa wanazunguka zunguka, mmoja anakufa, mmoja anakufa. Ni bale batoto wenyewe walizaliwaka moya mjangwa, wiko msafari na wenyewe, haleluya, ndio wale walifika kami kule Kanani, butoto wenyewe ulizaliwa wenyewe bainosa, lakini bale wenyewe walionaka ile miujiza ya Musa na wengine bawili. Ndio watu wanasema Mungu ni mkatili. Mungu ni hatari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Lakini kulikuwa na watu wawili,
Lakini kulikuwa na watu wawili mu milioni 2,
Yoshua na Kalebu.
Yoshua na Caleb.
Na wakati ilipofikia jaribio la kuamua, pingamizi zilikuwa kubwa sana, hata walionekana kama panzi kando yao.
Yaani hapo ndo kwenyewe mingi walibalishia, walienda kuangalia mji, bakaangalia jinsi ulivyo, kasema hatutaweza. Sie tunaonekana vile kama vile panzi, na wao wanaonekana kama vile ni vijitu vikubwa. Hata na weye mwenyewe alienda kuangalia kwa mko mnaenda, anakuletea habari kwamba nyie gisi na gisi muko mnaonekana vile kama panzi. Manake wao ni kama vile bajea basoda wenye nguvu na mafibo. Panzi, mnajua panzi? Mituta. Tunajua panzi? Panzi na mtu mwenye fimbo, nani mwenye nguvu? Panzi na mtu mwenye fimbo, nani mwenye nguvu? Nani anaweza pigana na mwenzake? Panzi anapigana vile pale. Sasa ndio wale walikuwa kuletea wenzao. Jamani, aseme kule ni nchi kweli, lakini siye ni kama panzi. Yaani watakuwa na ni bo tunakufa. Bo mpaka tulikuya kuko hata kesho wote tutaisha na kutatoka hata umoja. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ujumbe wa ajabu. Watu wenyewe walikuwa wanaenda kupeleleza kuangalia nchi, wanaleta message namna vile. Si haleluya. Si kwamba Kalebu na Yoshua hawakuona kwamba wao ni panzi. Waliona nabo, waliona wale wagange wana nguvu. Lakini kenyewe walisimamia neno. Wao waliamini kwa sababu Mungu alisema hii nchi tutaichukua basi.
Basi hivi vya mapanzi, vya majitu tutakamata tu.
Amen.
Kwani walikuwa wanalikusudia moyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Yoshua alipaza sauti pamoja na Kalebu na kusema, sisi tunaweza hata na zaidi ya kufanya jambo hilo. Kwa nini? Mungu alisema hivyo.
Kwa sababu Mungu ndivyo alisema kwamba mtakamata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi dhambi mnazoziona si kwamba kama ni uzinzi, kama ni wizi, kama haviwezi kujaribu kila mtu. Kuna mwenyewe anaweza kuwa iparnie navyo. Nani hawezi jaribiwa na uzinzi? Nani hawezi jaribiwa na kuiba? Ni nani msee wote hapa? Sisi wote. Lakini sasa kile kenye kiko mweye ndio kinasema mie siwezi. Wala ushindi.
Amen.
Wenyewe unatoka.
Kabisa.
Ushindi unatoka pale. Amen.
Amen.
Ushindi unatoka pale. Nasema mie kama mtoto ya Mungu. Amen.
Amen.
Siwezi hata unijaribu koma. Basi na unashinda vile.
Amen. Amen.
Lakini ujue vitakuya tu.
Kweli kabisa.
Vitakuya tu kwa sababu hata Yesu naye alijaribiwa hivyo vyote. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Si kwamba vitakuya, vitakuya. Me. Amen. Havitakushinda. Ndani yako uliamua kutoka. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Nao walikuwa washindi.
Nao walishinda.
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 Hao ndio waliopata majaliwa
Hao ndio waliopata majaliwa ya kushinda
kutoka katika shirika hilo lote kubwa la watu,
Kutoka watu milioni 2, wawili ndio walioshinda,
kumpeleka bibi harusi halisi
mpaka wakapeleka bibi harusi halisi
aliyeteuliwa katika nchi ya ahadi.
mpaka wakamuingiza.
Amen.
Amen. Na walishinda, walishinda, wakushinda,
Walishinda.
walishinda, wakushinda. Aliko Biblia hivi, kila neno la Mungu linatufaa kwa mafundisho. Amen. Hawa walishinda. Mungu akaviweka Biblia, muviandike pale, vitasaidia na wengine wenye wanakuwa huko mbele. Na sisi tunaviona walishinda.
Kabisa.
Watu milioni 2, watu wawili walishinda, waliazimia, waliazimia. Haleluya, haleluya. Twende ndugu.
Yoshua na Kalebu wakiwa kwenye mstari wa mbele kule nje kama jemedari wawili, waliwaongoza moja kwa moja hadi mtoni, na wakavuka mto wakaingia kwenye nchi ya ahadi.
Ndiyo.
Kwa nini? Waliliamini neno, haidhuru ni nini.
Waliliamini neno.
Ndipo Dathani akainuka. Dathani hasa aliinuka, na vivyo hivyo na Kora.
Dathani na Kora waliinuka, wanatoka wapi? Walikuwa wa Misri. Dathani na Kora walikuwa wa Misri, walikuwa Wayebusi, walikuwa Wahiti, si walikuwa Wayahudi hao?
Hapana.
Walikuwa Waisraeli, wote wanaongozwa na nani? Na Musa. Lakini waliinuka, walipoinuka wakatengeneza madhehebu. Twende ndugu.
Dathani hasa aliinuka, na vivyo hivyo na Kora.
Aliinuka humo humo, Humo humo mumesaje, wengine waliinuka humo humo.
Nao wakajaribu kusema, mtu huyo anajaribu kujiinua,
Na baba anasema hawezi kuwa wewe tu, na sie Mungu anaweza kutufunulia.
anajaribu kujiinua juu ya wengine watu wote.
Anajaribu kujipandisha ni yeye tu kwamba ndio anaongeaka na Mungu.
Yeye ni mtakatifu kuliko wengine wote. Baada ya Mungu kumthibitisha mtu huyo
Licha Mungu alikuwa amethibitisha, lakini walikuwa na makritiki kwamba haiwezi kuwa ni yeye mwenyewe.
kweli kweli.
Wao walisema tutaanzisha tu kundi la watu na tutaunda hili lile ama linginelo,
Wakaunda dhehebu.
na tutajiundia madhehebu yetu, tutafanya dot.
Haleluya.
Amen.
Ilivyo hivyo hivyo mpaka leo.
Amen.
Kuna watu wengine hawaamini tena message. Wamesha kuwa dhehebu. Haleluya.
Amen.
Si kwamba hawako wa message, ni wa message lakini wameshaunda dhehebu. Si ni Waisraeli. Waisraeli ndio waliunda dhehebu la Kora na Dathani. Wewe kama hauko nafuata kisi nabii anakuambia.
Amen.
Ungali ni yule ujumbe wa Branham tena huo. Sina kuwa ingine ya Kora na Dathani hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We uliona wapi ujumbe wa Branham ambapo célibataire anaweza kuunganishwa harusi na mwanamke mwenye yuko na bwana, esi bwana yake tu kwamba alisema mimi nishaka muache, na sherehe zikafanyika vigeregere, bwana nipigia simu nitoe mchango, sitoaki vya hivyo. Haiko tena message hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Message ni yenyewe ilihubiriwa na Branham.
Amen.
Ndio wanaita message.
Amen.
Kama Branham hajahubiri hayo, haiko ndio message hiyo.
Message.
Hiyo ni kitu ingine.
Amen.
Haleluya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Wakatengeneza na wakaona hayo madhehebu kama ilivyo leo. Leo tunakuwa na vitu vingi vingi vingi, na ndio maana unaona Fresh Joseph anasema hapana, tu tunaliza yetu kanda. Vurugu zinakuwa za mingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Wakatengeneza madhehebu. Mimi napenda message. Jinsi nabii alisema, kila kusanyiko linajitawala, mtaanguka, wengine wataendelea.
Mm.
Amen. Hey.
Amen.
Si kwamba mnaanguka muvilete hapa.
Mm.
Mwanguke huko huko.
Kabisa kabisa. Amen.
Mwanguke. Haleluya. Na Biblia inasema kama mtataka au pastori wenu nao wanahubiria vya Témoins de Jéhovah
Amen. Mm.
ni nyinyi na yeye basi.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio hivyo.
Ndio.
Ulisema ulisikia na makataza. Haleluya.
Mm.
Hajasema eti na makataza.
Mm.
Hata ulete mafundisho ya Batemo kafundisha mkakubaliana ni sawa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wakiendelea, nabii anasema nao ni sawa.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndio gisi ilivyo. Ndio gisi mambo yalivyo vile.
Yo.
Fuata malengo.
Mm.
Amen.
Amen.
Fuata lengo. Hawa walikuwa hawakufika kwa sababu hawakutaka kusikia wenye Musa yuko anawaambia.
Mm.
Twende ndugu.
Nao wakafa na kuangamia.
Nao walikufa na haleluya.
Amen.
Mnapofanya vile si kwamba mnasalimika. Hakuna mbingu kama usikii message mwenye Mungu alikutumia, mnaangamia.
Mm. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anatoka kwa maneno yao ya Bwana. Haleluya.
Mm.
Haya maneno hayapashi kuongeza. Amen.
Mm.
Na pia anasema museme tu vile vyenye mie nasema, hapana kuongeza.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mpaka leo mtu anaenda kubatiza mtu maji mengi mjina la Bwana. Hivi vitu jamani, sisi tushasoma juu mimi saiona. Wewe unaona kupenda kujisema, ewa usimsemeye.
Mm.
Ye mwenyewe alihubiri akavikemea. Wewe hujasikia mpaka leo. Amen.
Ni roho za kupotea. Zilikuwepo wakati wa Musa, Kora na Dathani, na tena waliinuka humo humo. Haleluya.
Amen.
Na walikufa. Twende ndugu.
Lakini watu hao walikuwa na hilo neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Yoshua na Caleb walibaki na neno. Na Musa alikuwa anawaambia msiende kulia ama kushoto, mlifuate lote jinsi linavyosema. Wakabaki na neno. Neno la Mungu.
Nao wakadumu na neno, nao wakavuka.
Nao wakadumu na neno. Walivuka.
Si yeye aanzaye,
Haiko yeye anayeanza safari.
yeye amalizaye.
Ni yeye yule anamaliza safari.
Amen.
Usiangalie fulani aliamini message. Haleluya. Nini nafikiri niwaambia siku moja hivi. Itanakuwa na miaka 8. Haleluya. Sie tulikuwa tunachaguana chawa, useme huku kuko machawa za mkichwa. Kwa chawa za mkichwa huko. Nyewe watoto mtaya vya mingi kwa sababu wengine sisi tulikuwa tunaviua kwa sababu ya mazingira. Yaani mule mkichwa mtu mwenye chawa mnakuwaka vitu vinaitwa vifuera. Ni vichawa vishaka kufa. Vikwera. Biko mule. Si vile wadada kule. Ila wakati kuna limoya utakiona unafikiri yenyewe. Mnaona pika kwa. Si vile? Wakati unaiponda hivi nasikia unaona damu inatokaka. Kwanza wewe ndio unajiumiza tena. Kwa sababu haukuponda. Haleluya. Ndio kisi watu utaona watu wanatembea.
Amen.
Haleluya. Umebashaka kufa. Haleluya. Lakini bako mkichwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bako mkichwa. Ile vitu ba mumichwa. Sina kuoga mkichwa. Amen.
Amen.
Sie yule anayeanza. Amen. Mungu wote mwambia mie, yeye hawezi niambia wewe mtoto wewe ulikuwa jana kwa mimi message wewe. Sisi tuliamini message mkatreve. Mungu hayui hivyo. Mungu anaangalia, je, unamaliza koma? Haleluya.
Amen.
Mimi nawaambiaga kila siku hapa. Mtu akifanya ukisikia mtu iko na senka, siza, hajawa na Roho Mtakatifu, huyu mtu ameshaharibika.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ameshaharibika. Yenye iko muyeye, mademo iko muyeye, mademo tena magumu kutoa. Haleluya.
Amen.
Hivi viazi vikishapikwa vikafubala, vinakuwaka vinarudi kuivya. Nyewe wapigai wa mama kule biki wa baba, kadiri unavyoongeza mai na ndio gisi chungu inazidi kuwa nyeusi.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Maanake muda wa kuiva umepita.
Ndio.
Na nabii alikuwa anahubiri kupitia mazingira hii mazingira. Haleluya.
Amen.
Hakunaga Ukristo ya hivi.
Ndio.
Si yule anayeanza, ni yule anayemaliza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatarajia kwa kupata Roho Mtakatifu kwa miaka 20 umeshashi? Hapana. Kwa sababu kupata Roho Mtakatifu, amen, kuna kuweko kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Unaamini kwanza, baadaye unabatizwa. Haleluya.
Amen.
Baadaye unaenda kwenye utakaso. Sasa wewe ushabatizwa miaka 20 uko pale pale au yatakaswa. Haleluya. Na maeneo mengine ya jumbe nasema kama unaweza penda tena kurudi kumwanza kubatizwa ni sawa. Haleluya. Waze upya, manake hapa wawahoronga.
Inabidi tena nasema mie naona wapi? Naanza. Haiko dhambi. Haleluya. Ni neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena ndio.
Wengi huanza mbio,
Wengi huanza mbio,
bali kuna mmoja anayemaliza.
Kuna mmoja anamalizaka.
Kutakuwako na makanisa mengi yatakayoanza,
Kutakuwa na makanisa mingi yataanza,
makundi mengi ya watu,
na watu ba mingi mingi sana.
Kutakuwa na kundi moja litakalomaliza.
Hilo kundi ni lenye linaishi neno la wakati.
Hao ndio washindi.
Ndio watamaliza, ndio washindi wa wakati.
Amen.
Kama hautafuata message na moyo wako mmoja na kufuata jinsi inavyosema, haleluya, utaishia mjangwa. Haleluya.
Amen.
Washindi ndio wao. Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kuamini leo, anabatizwa leo, anatoka huko mshindi. Mshindi mwenyewe alibatizwa kwa miaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaiua basi batishe. Kuna watu bashakuwa na message hii ishakuwa kama vile nani? Ishakuwa kama vile mazoea. Haleluya.
Amen.
Nikwambia uende masantre vile, uende za Kinshasa kule, utakutana mafrere, utashangaa, utakutana frere kwa joueur wa kabumbu frere. Pengine mpaka tuliona wanajipo bana ni badepite. Haleluya. Simu nimeona na nyie.
Amen.
Wanaweka na nguzo ya moto kwenye nani ya kampeni.
E.
Kweli frere. Mimi niliona. Na wewe uliona.
E.
Ina nguzo ya moto kule ya nabii. Mpaka pastor mmoja akasema yoyote mwenye anajitosha udepite, huyo frere mwingine asimchague.
Yo.
Hii ni kutukanisha neno. Nguzo ya moto mkampeni.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Hey. Haleluya.
Amen.
Na mimi siwezi kukuchagua kabisa. Wewe utafanya nini mwana nchi yako? Unataka kiweza mitoni iwe napanda. Nchi ishakaribika kiasi ile. Haleluya.
Amen.
Nguzo ya moto ya nabii unaenda kuiweka kwa propaganda. Ni hatari, angalie sasa kwenye mambo yamefikia. Haleluya.
Amen.
Kadiri siku siku zinaenda. Amen. Ndio ule moto kwa unaona unafanya nini? Unapunguka punguka. Ndio kisi inakuwaka. Hao Pentekoste wenyewe tunaona hivi, si kwamba walikuwaka hivi, hapana. Walikuwa na moto wa Mungu. Kidogo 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 kidogo. Leo wamefika wapi? Wanatengeneza ile ile divai yao, ile ile ya divai ile. Ya ngaingai ile. Mao ya ngaingai. Alafu pastor mwingine anakuya, bino tebina solo bino, ba bino watengeneze hivyo. Bana vimwanga mkanisa, fulani ndio alivitengeneza. Ingani ni kanisa tena. Nasika alimwanga kule kukame kama ni muade kama wapi. Haleluya. Ndio kwenye wamefikia kule.
Amen. Amen.
Ya mangumi. Tulikuwa na Kapungu hapa. Kapungu naye akasema kweli tulipigana hiyo siku. Ngumi basi ngusungu mole ole, basi ngusungu mole ole. Haleluya.
Amen.
Ni hatari sana. Twende ndio.
Siku za Lutu, naam, ilibidi mke kutupa hilo jicho kubwa refu huko nyuma. Leo ninawaacha akina nani huko chini Hizo nyakati nzuri tulizokuwa nazo kamwe sitazisahau. Naye akashikwa akafungiwa nje kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu.
Haleluya.
Amen.
Mke wa Lutu alitoka, lakini akakumbuka wenzake. Amen. Haleluya.
Amen.
Kuwa muvikundi. Amen. Tuna tuko tunakuwa magrupe magrupe, haiko mubaya. Me unapaswa kuwa makini sana ya roho. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila kundi wana esprit yao. Kuna kundi ukiangalia ni wafanya siasa. Amen.
Amen.
Hey. Kuna mwingine kukwambia tufanye kundi tuangalie tutakuwa tunapata hela ya government. Hey, unaona hapa babosi ni aliko anapata franga, tunaweza kuwa tunaandika hivi tu kwa government. Unaona hiyo ni kundi wanataka watengeneze ya bamwizi. Baibi. Wanafikiri ukiwa wagange wa maduka maduka pale ukiwa makundi yao unafikiri wewe utasalimika mwa hiyo kundi. Nasikia miradi mikubwa mikubwa. Si vile?
Ndio.
Ni kuwa makini sana. Haleluya.
Amen.
Kuwa makini sana tena sana. Si vile?
Amen.
Huyu alitoka Sodoma, lakini akabaki anakumbuka kwenye alitoka, marafiki yake benye alikuwa anafanya, alikwamia nje. Mnajua aligeuka nguzo ya chumvi, ndio vile? Ndio maana ukitoka unatoka. Haleluya.
Amen.
Ukitoka unatoka, hapana kuwaza venye tena venye ulipo unafanya mbele. Shetani atakuya ataanza kukumbusha lola bushile mbele kwa vile vino. Shetani atakufanya vile. Usimupike toko ele mugundao yangi ino mona unashanji eta vino. Anapenda kurudisha nyuma lakini hauwezi fanya vile. Haleluya, ni kwa makini sana. Tunajua hapa kuna vikundi vingine vya wakina mama hapa. Lakini ukiwaangalia vizuri watu wanaanza kuwa na mawazo ya mzuri. Tunaanza kuwa na mawazo ya mzuri. Lakini mule ndani mkao watu wabaya wakawapotosha. Haleluya.
Amen.
Hivi kama mie nitafanya harusi ama mkileta michango hiyo mawazo ya mubaya. Sasa mkianza visengo. Sasa inakuwa ku elewe lwembo lwa lwekonda. Unaona? Sasa mule ndani mna mambaraka. Na michezo yao, haleluya, itaanza kuelekea michezo ya mambaraka. Ndio unakutana watu walikuwa na mawazo mazuri lakini basi letewa maloki. Unaona? Kwa nini? Ndio maana unapaswa kuwa makini. Biblia inasema unapaswa uwe makini kama vile pigeon gisa na kuwaka. Si vile? Kama ntelema. Haleluya. Unaangalia angalia akili zao. Amen. Haleluya.
Amen.
Mke wa Lutu aliangalia nyuma akageuka mambo mengine. Akakwama. Twende tumalize.
Alifungiwa nje bila rehema, naye akaangamia. Na bonge hilo lingali limesimama pale leo. Wanadai sijui ungeweza kuvunja kipande chake kimoja na kitakuwa tena nguzo ya chumvi. Ukiwahi kuona sinema hiyo ya Sodoma na Gomora, utaona ile nguzo asili ya chumvi iliyosimama pale.
Haleluya.
Amen.
Wanadai kwamba hiyo nguzo ya chumvi eti ukienda ukimomola kidogo, na mimi nasema sio kama ni wenyewe, eti kingine kitakuya tena. Haleluya.
Haleluya. Unaona Mungu anatufundisha hapana kuangalia nyuma mvitu wenyewe ulikuwa na unafanya.
Mm.
88.
Sasa ipo tofauti kati ya nguzo ya chumvi na nguzo ya moto.
Kuna tofauti kati ya nguzo ya moto na nguzo ya chumvi. Nguzo ya moto, haleluya, ni neno. Na nguzo ya chumvi ni mwenyewe amerudia kuangalia nyuma. Ukiangalia nyuma unageuka chumvi, unaanguka. Haleluya.
Amen.
Mkristo angaliaki nyuma. Macho ya Mkristo na kuwaka naenda mbele. Na hivyo nasema tusiwe na macho ya vyura. Unajua vyura? Chura utamwona hivi macho yake iko hivi. Iko naangalia nyuma, wala kuangalia mbele. Mkristo anaangaliaka mbele kwenye yuko anaenda. Ile ya zamani unaacha vinapita. Haleluya. Unaacha vinaenda.
Unaona? Inakubidi kugeuka upande mmoja.
Inabidi uchague.
Na angalia katika wakati wa Yohana Mbatizaji. Katika wakati wa Yohana Mbatizaji walipatikana sita waliokuwa wameshinda.
Wakati wa Yohana walipona sita. Haleluya.
Amen. Nyakati zote
Wakati subiri, wakati wa Nuhu 8. Wakati wa Lutu 3. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati wa Babeli kule ine. Wakati wa Yohana 6. Totali ni ngapi? Hamjafika 20. Tena tuambie nao.
Nyakati zote wamekuwa na washindi. Katika wakati wa Yohana walikuwa na sita.
6.
Hao walikuwa ni Yusufu
Sikiliza.
na Mariamu.
Kulikuwepo Yusufu na Mariamu,
Zakaria, na Elizabeti, Simeoni na Ana.
Zakaria Elizabeti, Simeoni na Ana. Pri. Haleluya.
Amen.
Yebenwe. Mwone, yani nyie hapana kutania mbingu kama vile unajua mbele kwa Ulaya ilikuwa mchezo vile. Ilikuwa inabidi uwe na msambo wa kweli. Si vile? Bameua mabata yako, bameua mtoto yako, basungusungu ameshuhudia misambo ya nguo. Ndio maana mingi walikuwa wanajichana, wanadanganya, si vile? Ndio ilikuwa kuu ya hebu fikiria mbingu. Mbingu ambayo hakuna kifo. Haleluya. Nchi ya raha. Unatarajia ni kila mtu. Kama ni examen, iko examen ya kweli. Bila upendeleo. Haleluya.
Amen.
Walipona 6. Mariamu, Yusufu,
Zekaria,
Zekaria, Ana, si vile?
Elizabeti
Na Elizabeti na Simeoni. Batu ngapi?
Simeoni na Ana.
6. Malizia hiyo hiyo.
Mwanamume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke.
Mwanamume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke.
Mwanamume na mwanamke.
Mwanamume na mwanamke.
Unaona mfano wa Kristo, kanisa.
Unaona?
Kristo, kanisa. Kristo, kanisa. Kristo, kanisa. Unaona?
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 Unaona nabii? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha hata pale. Mungu awabariki sana.
Amen.
6.
Njia hii ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Haleluya!
Amen.
Amen. Ndio maana watu wataenda heko, batafurahi kweli. Hawatakuwa wengi, hakuna ya kubanana. Njia hii ni nyembamba iendayo uzimani. Na walevi hawawezi kuiona njia hii. Njia hii ni nyembamba iendayo. Njia hii ni nyembamba iendayo uzimani. Na walevi hawawezi kuiona njia hii. Njia hii ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo.
Na wachawi hawawezi kuiona njia hii.
Njia hiyo ni
Na walozi hawawezi kuiona njia hii.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo.
Njia hii ni nyembamba.
Njia hiyo ni nyembamba.
Na walevi hawawezi kuiona njia hii. Na wachawi hawawezi. Njia hii. Na wazinzi hawawezi kuiona. Njia hii. Njia hii ni nyembamba. Njia hii. Njia hii ni nyembamba. Na walozi hawawezi kuiona. Njia hii ni nyembamba. Njia hii ni nyembamba. Na wazinzi hawawezi. Njia hii ni nyembamba. Njia hii ni nyembamba. Haleluya. Amen. Si yeye anayeanza, ni yule mshindi anayeshinda. Mungu akupatie kushinda.
Amen.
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 Washindi ni wale walioshinda, sio wale wanaosema wanaamini ujumbe, ni wale wanaoishi ujumbe, sio wale waliotoka kwa madhehebu, ni wale waliopata Roho Mtakatifu.
Ndio washindi. Haleluya. Naomba ndugu aimbishe wimbo, baadaye tutaomba Mungu. Tawala Baba tawala. Ya zamani inaitwa Tawala wako e Bwana, tadumu hata milele.
Iye utawala wako, utawala wako. Oh, utawala wako, utawala wako, Bwana. Oh, Bwana. Iye utawala wako, utawala wako, Bwana. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, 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 utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, iye utawala wako, utawala oh Bwana, oh Baba utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, oh Baba utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, oh Bwana utadumu hata. Utawala wako, utawala Bwana utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, oh Bwana utadumu hata. Utawala wako, utawala wako, oh Bwana, oh Bwana utadumu.
Haleluya. Nasimama tuombe Mungu. Karibu ndugu Maono kwa
Oh, asante Yesu.
Hallelujah.
Ndio.
Oh yes.
Baba Mungu
Oh, yes.
Hallelujah.
kurudishia tena sifa na shukrani mbele zako, maana Mwenyezi Mungu
Hallelujah. Wewe ni Mungu.
Oh, hallelujah.
Wewe ni Mungu.
kuweza kuona tena mapambazuko ya asubuhi ya leo.
Oh, asante Bwana Yesu.
Maana Mwenyezi Mungu kuna watu kuona siku kama ya leo, lakini haikuwezekana Baba
Oh.
wao tena kutafakari ibada bado walistahili hata kuita jina lako.
Wewe ni Mungu Yesu. Wewe ni Mungu Yesu. Ndio.
Baba, tunakuja mbele zako kuja kuguswa na wewe, tunakuja mbele zako Yesu Kristo kuja
Oh yes. Asante, mbarikiwe mwana wa Daudi.
kwa maana sisi ni wenye dhambi.
Hallelujah.
Kwa Mwenyezi Mungu umbariki kila dada, kila ndugu ambaye anakuja Yesu Kristo, uweze kumwezesha kupitia neno la mchana wa leo, maana peke yetu hatuwezi lolote Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana Mwenyezi Mungu ulisema wakati wa jioni kutakuweko nuru, na ndiye nuru ya wakati Baba imeshuka.
Ndio.
Kuona yale umesema utaja kuchukua kanisa lako kupitia Elia nabii.
Oh, merci Seigneur. Ndio. Asante Bwana Yesu.
Ukamtuma Yesu
Ndio Bwana.
Bado Branham. Hivyo Mwenyezi Mungu, asante Baba, tunashukuru maana Baba unaendelea kutupenda.
Asante. Oh, asante Yesu. Tunajisikia vizuri sana.
Mwenyezi Mungu jalie Baba, tunafika mwisho wa ibada, tunataka tutawajia kwenda manyumbani.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Mwenyezi Mungu, amena baraka zako ziweze kwenda pamoja nasi na ibada lako kesho Baba tunalikabidhi kwako, uweze kumchunga mtumishi wako, uweze kumlinda na vimbunga vyote vya Marekani Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Amen.
Lakini Baba, ikiwa ni mapenzi yako tena uweze kumtumia, aweze kuendelea kulisha vizazi wako.
Amen.
Mwenyezi Mungu, tunakabidhi mikononi mwako na ambaye aliyosalia Baba unayafahamu.
Amen.
Maana Mwenyezi Mungu tuna mambo mengi ya kuomba, lakini hata kabla tujakuomba Yesu Kristo ulishayajua. Mwenyezi Mungu, tunaomba haya machache yapite chini ya damu kwa Roho Mtakatifu, tunaomba na kuabudu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunatoka na amani ya Bwana. Tawala wako.
Oh, oh, Bwana, utadumu hata milele. Tawala wako, oh Bwana, oh Bwana, dumu hata milele. Tawala wako, oh Bwana, oh Bwana, hata milele. Imba utawala wako, oh Bwana, oh dumu hata milele. Tawala wako, oh Bwana, milele. Tawala wako, Shalom ndugu. Oh Bwana, hata milele. Tawala wako, oh, barikiwe sana ndugu. Ye Bwana, hata milele. Tawala wako, oh Bwana, hata milele. Utawala wako, oh Bwana, Baba, hata milele. Utawala wako,